Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Bakarani. Nimefika mimi sehemu hii hapa kwa lengo la kuja kumtembelea dada yetu hapa. Dada yetu mnayemuona ni dada ambaye kwamba hana mume na ni dada ambaye kwamba amepata mtihani wa maradhi ya kensa. Mungu amhifadhi na atuhifadhi sote. Pia isitoshe kwa hilo hakujiacha kwa kuwa hana mtu wa kumtegemea na hali ni ngumu na maisha ni mazito. Dada yetu huyu hujishughulisha kwa lengo la kufanya biashara. Hii ndio maskani yake ya biashara mnaiona. Hana hata meza maskini, lakini anauza barafu na viazi pamoja na mahamri. Mimi nimekuja kumtembelea baada ya kupata habari ya hali yake namna ilivyo, na ilikuwa nimepata amana ya shilingi 7,000 kutoka kwa ndugu zetu walioko nchi za uzunguni, familia moja hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, Mwenyezi Mungu awawekee katika mizani hasanati zao siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Bila kurefusha mambo, naomba kumkabidhi amana kama hii na hisabu ili tupate kusikia na kisha aweze kutupa neno la shukrani. Karibu sana dadangu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nashukuru, Mungu awabariki.
Ni shukrani ya dhati hiyo ambayo kwamba yatoka kwa dada yetu huyu, asema Mwenyezi Mungu awabariki kwa kupata kiwango kama hichi. Akina mama kama hawa wako wengi tena sana, ni sisi kusimama na wao. Kama huyu hali yake mimi imenisikitisha, na bila shaka kwamba utaona video kama hii na wewe itakusikitisha. Tusimameni na yeye kwa lengo la kumuunga mkono. Hakuketi bure maskini, angeweza kusema yeye ni mgonjwa basi akajituliza, lakini hakutaka kuomba wala hakutaka kuingia barabarani. Amejishughulisha kwa lengo la kutafuta riziki ya halali. Hapa niko na ustadhi wetu Ustadh Mustafa, tutamkaribisha naye atupe neno la shukrani vile vile pamoja na kutupa dua. Falyatafadhal mashkuran majura.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaleta wahisani hawa wenzetu Muhammad Sheikh Obo kwa kutumwa na watu wanaopenda kheri walio duniani kama walivyoamua kutusaidia, na Allah naye Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia zaidi, awaondoshee matatizo yao. Hatuna la kuwalipa isipokuwa ni kuwaombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ihfazna bil islam qa'imin wa ihfazna bil islam qa'idin wa ihfazna bil islam raqidin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan.